Nicholas Wambua. Taarifa kamili. Kenya na Somalia zimekubaliana kushirikiana katika juhudi za kiusalama kwenye mpaka kati ya mataifa hayo mawili. Mawaziri wa usalama wa ndani katika mataifa hayo mawili wamekutana Jumatatu hii hapa Nairobi na kuafikiana jinsi shughuli hii itakavyoendeshwa. Leila Mohamed amehudhuria kikao hicho na ana maelezo zaidi. Leila, ni kipi kizito kutoka kwenye kikao hicho?
Naam, kizito kilichotokezea ni kwamba katika muda wa siku 90 zijazo mpaka wa Kenya na Somalia unatarajiwa kufunguliwa kwa awamu hii. Ni tangazo ambalo limefanyika hii leo katika jumba la Harambee, ambapo mawaziri wa usalama wa ndani na vilevile wale wa ulinzi kutoka Kenya na Somalia waliweza kukaa katika kikao asubuhi nzima, na wanasema kwamba kuanzia siku 30 zijazo tutaweza kushuhudia shughuli hiyo nzima ikifanyika. Wanasema wataanza na mpaka wa Kenya na Somalia kwenye eneo la Mandera na Bulahawa ambapo utafunguliwa katika siku 30 zijazo. Baadaye ule mpaka wa Kenya na Somalia katika eneo la mpaka wa Kenya kule Kiunga utafunguliwa vile vile, na mwisho wanatarajiwa kufungua eneo la pili. Wataanzia Kenya na Somalia katika eneo la Mandera kumradhi, alafu eneo la Liboi na Doble litaweza kufunguliwa katika siku 60 zijazo, alafu watakamilisha katika eneo la Kiunga na katika siku 90 zijazo. Kwa hivyo hiyo ni tangazo kubwa ikizingatiwa kwamba mataifa haya mawili, Nick, yamesisitiza kwamba kuna lile swala tata la tishio la ugaidi kati ya eneo la Kenya na Somalia. Wale magaidi wanaojiunga na kundi la Al-Shabaab wameweza kuvuka kutoka Somalia kuingilia Kenya, hata wakati ambapo mpaka huo umefungwa, na wanasema kwamba itawabidi mataifa yote mawili kutumia idara za ujasusi, jamii ambazo zinazungumza lugha moja katika mataifa haya mawili, ambao wengi ni jamii ya Wasomali, lugha, dini na vile vile tamaduni zao ni zile moja, na wanasema kwamba watatumia hali hiyo kwa kuhakikisha kwamba kuna taarifa muhimu ambazo zitaweza kusaidia taasisi za usalama kuhakikisha kwamba kuna hali ambayo sio tata. Kumbuka Kenya na Somalia inapakana kutoka eneo la Mandera hadi kule chini Kiunga, kwenye eneo la Lamu, na vile vile wanasema kwamba ni eneo kubwa zaidi na eneo ambalo liko na vichochoro vingi ambavyo magaidi wanatumia kuingia humu nchini na vile vile wanatekeleza ugaidi katika taifa la Somalia. Kumbuka Nick, Somalia ni taifa ambalo linakabiliwa na tishio hilo la ugaidi na vile vile liko na vikosi vya Kenya, Uganda, Burundi na vile vile mataifa mengine kutoka Afrika yanayoshiriki katika kikosi cha ATMIS. Hilo ni swala ambalo hawakuweza kuzungumzia kwa kina, ila wanasema kwamba kwa sasa cha muhimu ni kwamba eneo hilo mpakani liweze kufunguliwa kwa sasa, Nick.
Kwa hivyo Leila, pengine kwa haraka tu, ina maana gani kwamba usalama sasa uko sawa katika mpaka huu wa Kenya na Somalia? Kwa sekunde 30 tafadhali.
Wanasema kwamba hakutakuwepo wakati ambapo usalama utakuwa 100%, ila kuna haja ya shughuli za kijamii, shughuli za kibiashara, shughuli za usalama na za kidiplomasia kuendelea. Na wamesema kwamba mpaka huo umekuwa umefungwa kwa muda sasa na kuna umuhimu wa hali ya kawaida angalau iweze kurejelea. Unakumbuka kulikuwepo na wakati ambapo magaidi walikuwa wanavuka nchini Kenya na wanatekeleza masuala mengi zaidi. Wameweza kuteka nyara watu kutoka nchini Kenya katika eneo la Mandera na wamefanya mengi mabaya, lakini wanasema kwa sasa cha muhimu itakuwa ni wao kuhakikisha kwamba wanashirikiana upande wa Kenya na Somalia. Kwa sasa baada ya kikao cha leo, kila mmoja ataelekea hapa Nairobi na kule Mogadishu wakae kikao cha faraghani waweze kuangalia ni yapi ya muhimu ambayo wataweza kushirikiana katika umoja na vile vile katika mataifa, kila mmoja akiangalia upande wake. Na wanasema kwamba vile vile kuna swala lile la usafiri, na itafikia wakati ambapo wanasema kwamba swala la kuitisha fedha za kupata visa ni jambo ambalo wengi sasa wanasema ni jambo ambalo liondolewe. Iwezekane watu kutoka Kenya na Somalia waweze kutembelea jamaa zao, marafiki au hata kufanya biashara katika mataifa haya mawili bila ya matatizo. Kumbuka katika usimamizi hapo awali kulikuwa na hali ya ubaridi hivi kati ya mataifa haya mawili, na wanasema ni muhimu sasa kwa usalama huu kuhakikisha kwamba ndio jambo la kwanza katika mataifa haya mawili kuweza kurejelea hali ya kawaida, Nick.
Asante sana Lea Mohamed kwa taarifa hiyo. Bila shaka taarifa pana tena kwa uzuri zaidi mtazamaji.